Nilifanya naye mapenzi kwa lisali moja ndipo akamaliza. Nikahisi akiondoka mahala hapo na kuisikia sauti ya mganga ikinipongeza kwa kazi nzuri niliyokuwa nimefanya. Sasa ningekuwa tajiri mkubwa. Umefanikiwa. Sasa utakuwa tajiri mkubwa tu, nilisikia sauti ya mganga ikiniambia. Nilichokifanya ni kutoka nje ya kaburi na kuvaa nguo zangu. Kilichonishangaza, ghafla nikaanza kuona moshi mzito ukifuka kutoka ndani ya kaburi lile. Sikujua nini kiliendelea. Moshi ule mzito ukalifunika kaburi lote hata lisionekane tena. Wakati nashangaa shangaa, ghafla moshi ule ukakatika na kaburi lile likajifunika kama lilivyokuwa mwanzo. Sikutaka kubaki mahala pale. Nikatoka na kuelekea nje ya eneo la kaburi lile, huku tayari ikiwa ni saa 8 za usiku. Nilimkuta mganga akiwa amekaa pembeni akinisubiri. Aliponiona kwanza akatoa tabasamu pana. Nikamsogelea. Hongera sana. Hakika umenifanya nijisikie fahari sana, aliniambia mganga yule. Kwa hiyo lini nitapata utajiri? Utaanza kesho, ila nataka ufanye kitu. Kitu gani? Biashara yoyote ile. Ndiyo. Utakapoanza, amini kwamba ndipo utajiri utakapoanzia, aliniambia huku akinikazia macho. Nilichokiamini ni kwamba mara baada ya kufanikiwa kufanya mapenzi na maiti zile, basi ningepata utajiri kwa kukuta begi la fedha likiwa sehemu, kumbe sio. Akaniambia kwamba natakiwa kufanya biashara ambayo ndiyo ingekuwa chanzo cha utajiri wangu. Sikuwa na jinsi. Japokuwa kishingo upande, nikakubaliana naye. Siku iliyofuata nikamwambia Dickson pale Ubungo kwamba nitaka kufanya biashara, na biashara yenyewe ambayo niliichagua ilikuwa ni kuuza magazeti. Akanikubalia. Kwa hivyo kutafuta meza na kuanza kufanya harakati zote za kuhakikisha magazeti yanauzwa mara moja. Siku mbili zilizofuata tayari nilikuwa na meza yangu. Niliweka juu magazeti mengi, nikatafuta vitabu vya hadithi na kutulia. Kitu cha ajabu ambacho sikuwahi kukiona ni pale watu walipoanza kumiminika katika meza yangu na kuanza kununua magazeti. Nilishangaa. Huwa ni vigumu sana kwa magazeti kumalizika kwa lisali moja, lakini huwezi kuamini, magazeti 100 niliyopewa yote yaliisha ndani ya saa moja tu. Si mimi niliyeshangaa, hata watu wengine wa pale pia walishangaa. Sidhani kama ilishawahi kutokea magazeti yakaisha vile, lakini nikashangaa watu wengine wakija mezani kwangu waliona meza ikiwa tupu, ila wakawa wanauliza kuhusu magazeti. Mtu anakuja nakuta magazeti yamekwisha kabisa, lakini anauliza kama magazeti yapo. Nilishangaa mno. Meza ilikuwa tupu, sehemu nyingine zilikuwa na magazeti. Kwa nini hawakwenda huko? Huu ulikuwa ni mwanzo tu. Niliendelea kufanya biashara ya kuuza magazeti, na biashara hiyo ikaanza kuyabadilisha maisha yangu. Nikawa naongezewa magazeti mengi, nikaanza kuyaona maisha yakianza kubadilika, fedha zikiingia. Baadaye nikaanzisha biashara nyingine ya kuuza juisi na maji. Hiyo ndiyo iliniingizia fedha nyingi zaidi, na hivyo kuamua kupanga chumba changu mwenyewe kilichokuwa maeneo ya Manzese Madizini. Naweza kusema huu ulikuwa ni mwanzo tu. Ndani ya miezi mitatu tangu nianze kufanya biashara hizo, nikashangaa nikiwa na akiba ya milioni 3 chumbani kwangu. Sikujua nizipataje, ila nilichokijua ni kwamba kulikuwa na nguvu fulani nyuma yangu. Nikafanikiwa zaidi. Ulipoingia mwezi wa 5 tangu nifanye biashara hizo, nikajikuta nikiwa na milioni 5. Nikashtuka. Utajiri ukaanza kuninyemelea pasipo kukumbuka kwamba unapokuwa na utajiri wa kishetani huwa huna furaha, huna amani. Ni utajiri unaotesa na kuumiza mno.
Huo ndio ukaanza kuninyemelea. Mara ya kwanza sikujali, ila baadaye nilikuja kujuta kwa nini niliutaka utajiri ule. Kusema kweli, hakukuwa na kipindi nilichokuwa na furaha kama kipindi kile. Sikuamini kilichokuwa kikiendelea. Masikini mimi ambaye niliishi katika maisha ya umasikini mkubwa mkoani Morogoro, eti leo hii na mimi nilikuwa na milioni 5 ndani ya chumba changu. Maisha yalibadilika kabisa. Nilifanya biashara kwa kujituma kiasi kwamba kukuwa na mtu aliyehisi kwamba fedha zangu zilikuwa za kishirikina. Nilitaka niwe tajiri mkubwa, mwenye biashara nyingi, niingize hata milioni 100 kila mwezi. Nilijitahidi kufungua biashara mbalimbali tena zilizoniingizia fedha. Fedha zilimiminika. Hakukuwa na aliyejua kilichokuwa kikiendelea zaidi ya Dickson tu ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu na ndiye aliyenipokea mara baada ya kufika Dar es Salaam. Nilifanikiwa sana. Nikaanza mipango ya kujenga nyumba yangu kubwa maeneo ya Goba, huku nikinunua gari langu zuri kwa ajili ya kutembelea. Maisha yalibadilika mno na nilikuwa na kila sababu ya kutumbua pesa niliyokuwa naitaka. Nakwambia kwamba inawezekana kupata utajiri wa kishirikina, lakini kama utajiri huo mwisho wake huwa ni mbaya mno. Niliwahi kuzungumza na watu wengi sana. Najua nchi yetu imejaa masikini, lakini kama usithubutu kupata utajiri kwa njia za kishirikina, kwani kuna gharama kubwa sana. Shetani hatoi kitu pasipo kukuumiza. Hatoi kitu pasipo kukupa masharti ambayo anajua kwamba utashindwa tu. Wengi waliniona kama mwanamke ninayejua kufanya biashara sana, pasipo kujua kwamba nyuma ya maisha yale kulikuwa na nguvu kubwa ya kishetani. Kumbuka kwamba familia yangu ilikuwa masikini sana. Wazazi wangu walihangaika kwenda shambani kila siku asubuhi, kwa hivyo nilikuwa na kila sababu ya kuwasaidia. Nilichokifanya baada ya siku kadhaa ni kurudi kijijini kwetu. Sikupanda basi, nitumia gari yangu binafsi Harrier nyeusi mpya kabisa. Sikutaka kwenda kijijini moja kwa moja. Nilitaka kupitia Ifakara kuonana na Mudi, yule mwanaume ambaye alikuwa ni utingo aliyenisaidia kiasi cha fedha kilichonifikisha Dar es Salaam. Nilipofika Ifakara, nikaelekea mpaka katika kituo cha daladala. Wanaume wote wakabaki wakiniangalia kwa matamanio. Nilikuwa mrembo mno. Nilikuwa mrembo, nilinukia fedha kila nilipopita. Walinitamani, lakini kwa kuniangalia tu au kuona kama nilistahili kuwa nao. Unamuulizia Mudi anayeishi mazobezobe? Aliniuliza mwanaume mmoja. Ndiyo, yuko wapi? Ametoka, ila msubiri atarudi. Muda sio mrefu anarudi. Amekwenda Zilimpopa, aliniambia kijana huyo. Zilimpopa ulikuwa ni mmoja wa mtaa hapo Ifakara. Sikuwa na jinsi, sikutaka kuondoka mahala hapo. Nakumbuka niliwahi kumwambia Mudi kwamba nilikuwa naelekea Dar es Salaam kutafuta utajiri na kuna siku ningekuwa tajiri. Hakuwa akiamini. Alinisaidia, lakini najua aliona kwamba nakwenda Dar es Salaam kupoteza muda, labda kujiuza au kufanya mambo mengine. Lakini leo hii nilirudi tena kwake. Sikuwa Zakia yule masikini, nilikuwa Zakia mwenye pesa. Niliendesha gari langu, niliyejipulizia manukato, manukato ambayo yalikuwa ni ya zaidi ya shilingi 500,000. Nilikuwa na gari la kifahari, yani kila nilichokuwa nacho kilionyesha kwamba nilikuwa na pesa. Baada ya saa moja huku nikiwa katika gari yangu nimesinzia, mara nikasikia kioo cha gari langu kikigongwa. Nilipoyafumbua macho yangu na kumwangalia mgongaji, alikuwa ni Mudi.